Nilifanikiwa, lakini kitu ambacho ninakipenda na kila mtu namwambia, maisha yangu yako katikati, yako chini kabisa kuliko yale ya kwanza, lakini wallahi na furaha na amani kuliko nilivyokuwa na hizo hela. Ili jambo nitalisema popote, japo wanafanya tathnifa, si unajua mzee Yusuf asema biriani kwake ya dharura. Kweli mimi nilikuwa biriani nafanya hivi tu, leo basi pika nafanya hivi, lakini sasa hivi ndio mpaka nijipange. Hata kusema vile tu kosa, kusema mpaka nijipange niwekeweke kidogo, maana nishazoea pesa ya kawaida. Kwa hiyo ile ya sasa na nyama na nini nundu nini, uongeze ongeze, badala ya 10,000 inaweza ikawa 30, 40, siku moja kakatika. Sasa lazima nijipange, nitumie 40, nijue na uhakika wa kesho na kesho kutwa pia. Lakini kitu ambacho nafurahia ni kwamba na amani, nashukuru alhamdulillah katika hili kubwa. Ninachosema au ninachokiona ni kwamba haya majaribu kama yangekuwa wazi sana, nahofia wasije wakaona tabu na wale wengine kuja huku. Ndio maana kuna nyamaza, wasije wakaona Diamond kama nataka kuja huko, lakini kumbe ndo mambo yenyewe ndo hayo. Si unafikiria naye atakubali? Shekhe amesema hapa kisa kimoja, watu wanapigwa mishale kwenye mlima mbio, jamaa anashuka chini. Sasa anamwambia wewe unaletewa pepo unaiwacha. Kashtuliwa, unajua kushtuliwa. Kumbe pepo ile ndio kenda akapigwa mikuki chungu mzima hiyo. Sasa unafikiri mpaka afikiria Alikiba. Tulisikia juzi anasemaje Alikiba kwenye kuposti picha? Anasema vipi? Dini yake haimruhusu kuposti picha ya marehemu, si ndio? Lakini kuposti picha watu wanacheza viuno inaruhusiwa, si ndio maana yake itakuwa? Lakini hili jambo mimi nikawaambia haliko kwa Alikiba tu, lipo mpaka kwa Waislamu wa kawaida. Anakwambia kabisa, mimi nitafanya vyote lakini siibi.
Nguruwe.
Hazini hata zini huyo, hachukui mke wa mtu huyo, si atafanya vyote? Maanake vyote vibaya nitafanya, lakini siwezi kumwibia mtu. Mi baba yangu kanihusia usiibe, lakini baba yake hajamuhusia asizini. Inna lillahi. Kwa hiyo halipo kwa Alikiba, lipo kwa watu wa kawaida. Mtu anasali alafu kwenye mizani yake dukani kwake inaibia watu. Kwa hiyo hili halina neno, si ndio? Kwa hiyo hata kwa Waislamu haya mambo yapo. Ndio wengine tulikuwa tunasali lakini tunaimba mziki. Leo sipati sasa kujifaragua vizuri, lakini kwa kuwa tunaagana, pengine ndio sababu ya kuonana tena. Sipati nafasi vile ninavyozungumza. Mimi naitaka nusu saa. Leo nitadokoa dokoa na nimedokoa dokoa. Kwanza najua watu wengi wamekuja, ndio yeye bado hawaamini mpaka leo. Hivi hamwamini kweli? Sasa niulize swali. Mashabiki wangu karibu wote hapa, si ndio? Karibu wote. Ina maana wanaume hammo, na nyie ndo wananilia wakubwa kukaa nyuma pale, nyuma ya wale wanawake. Hamnataka kuniambia sio? Ndio. Je, nyimbo zangu mshazitoa zote? Bado mnazo au hamna? Maanake au anatusikia hapa. Hamna, mnazo? Inna lillahi. Basi kwa ajili ya Allah mzitoe.
Nimeanza kutoa hizo kasida nashid, si ndivyo? Si mnakumbuka au mshaanza kuzisikia? Basi ziwekeni zile nje, mwingize hizi. Watafungwa mashetani. Mbona mnaniangusha? Lakini ningesema alama tena ingekuwa balaa, au sivyo? Mimi niseme kwa leo inatosha. Inshallah, kama kutoka kuna siku nyingine nitakuja, kwa sababu muda wa swala unakaribia, adhana itakuwepo, na ukiongea wakati adhana inaadhiniwa upate kalima ya la ilaha illa Allah wakati wa hata ukiwa unasoma Qur'an. Tumeelewana? Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.